Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya al-isbal. Isbal ni kitu muhimu, na maana al-isbal ni kuvaa nguo kinyume na sharia, kuvaa nguo kinyume na sharia, maana nguo refu kwa mwanamume, si kwa mwanamke. Naam, tukafika hadithi ya nane, hadithi ya nane au sio?
Sawa, tunaendelea sawa.
Tunaendelea saba, sio? Hadithi ya saba, qala al-Bukhari fi sahihi, kasema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadathana Matar bin al-Fadl hadathana Shababa hadathana Shu'ba qala laqitu Muharib bin Dathar ala faras wa huwa ya'ti makanahu alladhi yaqdi fihi فسألته عن هذا الحديث فحدثني فقال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جر ثوبه مخيلة لم ينظر الله إليه يوم القيامة. Hadithi ya saba Al-Imam al-Bukhari kapokea katika sahihi yake, kasema hivi: hadathana Matar bin al-Fadl, katupa hadithi sisi huyu Matar bin al-Fadl, huyu Matar bin al-Fadl hadathana Shababa, katupa hadithi huyu Shababa. Shababa vile vile naye akapata akasema hadathana Shu'ba, akatupa hadithi sisi huyu Shu'ba kwamba huyu Shu'ba qala, akasema laqitu Muharib bin Dathar, lionana na huyu Muharib bin Dathar ala faras, kapanda juu ya faras, wa huwa yati makanahu alladhi yaqdi fi, naye alikuwa akenda sehemu yake hapo anapofanya hukumu, anakwenda kazini. Na maana huyu inaonesha kama ni kadhi yeye. Sasa alipomwona na fasaltuhu an hadha alhadith, nikamuuliza kuhusu habari ya hadithi hiyo, nini hadithi ya ile al-isbal. Fahadathani, akanipa hadithi hiyo huyo nani Dathar. Faqala, akasema huyu Dathar, sami'tu Abdullah bin Umar, nimsikia mia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma yaqul, akisema huyu Abdullah bin Umar akisema akisema nini? Akisema yaqulu, akisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema man jarra thawbahu makhyala, yoyote mwenye kuburuta nguo yake hali ya kuwa maringo, hali ya kuwa naringa, maana yake makhyala, maana yake pale khuyala, lakini huyu kavaa nguo ndiyo maringo yenyewe, sio inafahamika. Maanake ya kwanza hali ya kuwa maringo, lakini sasa hii hapa inakata moja kwa moja, ni makhyala tu. Na lam yanzur Allahu ilayhi yawm alqiyama, hamtazami kwa jicho la rehma Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Faqultu li Muharib, nikamwambia huyu Muharib, adhakara izara, alitaja izar maana shuka. Qala, akasema ma khassa izaran wala qamisan, hakuhusisha izar wala kamis, yote ni sawa sawa, ikiwa kamisi, ikiwa izar, ikiwa nguo nyingine, hakuhusisha. Maanake akataka kujua mbona hadithi nyingi inalemea kwenye izar. Akasema hakuhusisha izar wala kamis, kwa sababu izari kwa lugha ya Kiarabu ni vazi ambayo aghlabiyan ni wanavaa izar kwa wakati huo, maanake kila mahala panakuwa na mustalahati zao za kuvaa zile nguo, inafahamika. Qala al-Bukhari, akasema al-Imam al-Bukhari, sikilizeni Imam al-Bukhari akasema nini? Qala al-Bukhari tabi'ahu Jamlatu bin Sahim wa Zaid bin Aslam wa Zaid bin Abdullah an Ibn Umar an Nabii sallallahu alayhi wasallam. Kafatiliza naye vile vile hao watu waliotajwa walipita njia kama hiyo. Waqala al-Layth, akasema huyu Layth an Nafi', kutokana na huyu Nafi' an Ibn Umar, akaipata kwa Ibn Umar mithla, mfano wake hiyo hiyo, njia hiyo hiyo. Watabaahu Musa bin Uqba, na vile vile kafatilia vile vile huyu Musa bin Uqba wa Umar bin Muhammad na Umar bin Muhammad wa Qudama bin Musa, na huyu Qudama bin Musa an Salim, kutokana na huyu Salim an Ibn Umar, akaipata vile vile an Ibn Umar an an-Nabii, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema, maana yake akasema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, man jarra thawbahu khuyala, yoyote mwenye kuvaa nguo hali ya kuwa maringo. Inafahamika hii ya saba hii, sio? Hadithi ya nane, rawa Muslim fi sahihihi, Imam Muslim vile vile kapata hadithi hii an Nafi', kutokana na Nafi' Abdullah bin Dinar na Abdullah bin Dinar wa Zaid bin Aslam na Zaid bin Aslam, kulluhum yarawna an Ibn Umar, wote hawa walikuwa wanapokea hadithi hii kutokana na Ibn Umar vile vile, anna Rasulullah, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kasema la yanzuru Allah ila man jarra thawbahu khuyala, Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma mtu mwenye kuvaa nguo refu hali ya kuwa maringo. Wa an Nafi', na kutokana na Nafi' anhu bilafdh, kwa tamshi nyingine, inna alladhi jarra thawbahu, yoyote mwenye kuvaa nguo yake, min alkhuyala, ndiyo maringo yenyewe. Ukivaa tu ndiyo maringo yenyewe, utapata wapi pako? La yanzuru Allahu ilayhi yawm alqiyama, hamtazami Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma. Wa an Salim, na kutokana na an Salim anhu, kutokana kwake vile bilafdh, kwa tamko lingine, man jarra thawbahu min alkhuyala, yoyote mwenye kuvaa nguo refu ndiyo miongoni mwa watu khuyala. Lam yanzuru Allahu ilayhi yawm alqiyama, hamtazami Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma. Warawa, na vile vile kapokea min hadith Shu'ba, kutokana min tariq Shu'ba, kutokana na njia ya huyu Shu'ba, qala, akasema sami'tu min Muslim, Mimi nilisikia kutokana na huyu Muslim bin Yanaq. Huyu Muslim bin Yanaq yuhaddith an Umar, anatoa hadithi kumsimulia huyo Umar, annahu raa rajulan, huyo Ibn Umar kamwona mtu mmoja yajiru izarahu, maanake anaburuta ile nguo yake. Faqala lahu, akamwambia man anta, nani wewe? Fantasaba lahu, akamtolea nasabu yake, mimi fulan bin fulan. Faidha rajulun min bani Laith, akajulikana huyu ni mtu katika Bani Laith, katika kabila hii Bani Laith. Faarafahu Ibn Umar, Ibn Umar akamjua baada ya kumuuliza. Qala, akamwambia, maanake Ibn Umar alipomwona yule mtu anavaa nguo refu akamuita, akamwambia nani wewe? Akamwambia mimi fulani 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 fulani. Mpaka akamtajia ile kabila yake, akamjua. Ibn Umar baada ya kumjua akamwambia hivi, sami'tu Rasulullah, namsikia mimi mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yaqulu, anasema man jarra izarahu, yoyote mwenye kuburuta nguo zake, la yuridu bidhalika illa almakhyala, hakusudii isipokuwa maringo. Yoyote mwenye kuvaa nguo refu hakusudii isipokuwa maringo. Unafahamu? Fa inna Allaha la yanzuru ilayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Unajua hii suala kuna adat, tukitaka tusipotaka, na pahala popote hayo yapo. Nikupeni mfano, tuje huko mahala tulikoishi utotoni, Oman. Omani kanzu kilemba mpaka ile bakora. Kuna watu wengine wanajulikana kama hawa ni watu wa maringo, wanajulikana hasa ni watu wanapenda yale mambo ya maringo na kutafahari na mambo ya ujana. Haya yapo na mpaka leo utakuta kilemba chake tofauti na mtu mwenye heshima yake, kanzu yake anaivaa ni tofauti na mtu mwenye anashikana na dini au masomo au vitu kama hivi. Sheikh Rashid, uliwahi kupeleleza hiyo au hujawahi? Ngoja, fanya haraka, nakwenda pole pole. Sasa haya yapo, na halafu anavaa nguo refu na kilemba chake hata ufunguaji wake ni tofauti, mpaka ile bakura yake ni vingine, mwendo wake ni vingine, na lazima atavaa nguo refu. Haya, huyu tumweke upande. Sasa kuna watu wana msimamo hasa ile msimamo ya Mtume na masahaba, nguo zao, kilemba chao na mengine mengi. Sasa hapa kuna watu wengine wako kati na kati, huku anataka na huku anataka. Utamkuta anavaa nguo nyeupe na murdadi kama wale mashekh, lakini sasa anaburuta. Siku nyingi ikiwa anaburuta, ndiyo dhambi inakuwa kubwa zaidi.
Ikiwa napandisha kidogo dhambi huwa inapungua, na ikiwa chini ya fundo ile, wanafahamu huwa dhambi vile vile inapungua kwa kadri ya mtu amali yake anayofanya. Sijui makosa inakwenda kwa daraja, na vile vile thawabu inakwenda kwa daraja. Sasa huku watu wengi hawakuyaona tabia ya kule. Sasa tuje kwetu, kama anavyosema Sheikh Rashid, nikamwambia ngoje kwanza, usifanye haraka, tuje hapa kwetu. Jamani, hakuna watu hapa, vijana wetu, watoto wetu, unaona vazi lao lingine na wazee wao, hakuna hayo. Utakuta mtu atakwenda kununua nguo ile ambaye yenye chanika chanika kwenye magoti hapa, kwenye mapaja, unafahamu, na anavaa yale na anaona hasa ni fakhri, anatafakhar, na akipita kwa wazee wake ana maringo, anaona lo, huyu yuko katikati katika ujana. Ana hata wanawake ni hali kadhalika, ataiga yale. Na kuna mambo mengi, mingine yuko duni, nyingine yuko katikati. Wengine sasa vijana wenye heshima zao wanatokana na wazee hawana viraka, lakini watakwenda kununua nguo. Mimi niliona, nishuhudie mwenyewe hasa, kuna kijana anakwenda kununua nguo, halafu anapita kwa fundi, anaipunguza ile upana ile suruali, upana ile suruali, halafu atavaa nguo tena kwa anashindilia na tabu, wakati wa kuvaa na tabu, na wakati wa kuvua kuna tabu, mpaka wakati mwingine huyu kijana akiwa ana mke, wengine wanaoa udogoni, wanapewa wake na wazee wao udogoni, basi mpaka inafika hadi akitaka kuvua ile suruali apate mtu amsaidie ile namna ya kutoa. Sasa haya mambo tusione ajabu, haya yapo haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kama yatatokeza mambo kama haya, na utakuta ukifuatiliza hizi ahadithi enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kupiga vita na masahaba walikuwa wanafuata, kama hii suala hii ya hapa kwamba huyu Ibn Umar annahu raa rajulan yajiru izara. Huyu Ibn Umar mnamjua, ni sahaba, ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab huyu, na kalelewa babake kamlea na hali mtume yupo, ushafahamu, na kapokea hadithi nyingi sana, na msomi hali ya juu Ibn Umar huyu, na alim alama julikana duniani kwamba huyu ni katika wasomi wakubwa wa kupokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu babake sina habari kama wakati huu ashaondoka, lakini Mtume ashaondoka, lakini wanaifanya ila kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tazama huyu, annahu raa rajulan yajuru izara, kamkuta tu mtu hamjui asili yake, lakini alipomkuta kamwita, faqala lahu man anta, nani wewe? Kwanza alimuuliza, ndiye nani wewe? Fantasaba lahu, yule mtu akamweleze ile nasabi yake, mimi fulani bin fulani, atoka pahali fulani. Fa idha rajulun min bani Laith, kumbe ni mtu anatokana Bani Laith. Faarafahu Ibn Umar, hapa akamjua Ibn Umar, akamjua yule mtu. Basi Nini makusudio ya kumwita na kumweleza nasabi yake mpaka akamjua? Maksudi yake nini? Maksudi yake qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia nimsikie Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul man jarra izarahu la yuridu bidhalika illa almakhyala, yoyote mwenye kuvaa nguo refu hakusudii isipokuwa makhyala tu. Hivi visa nilivyotoa upande huko na hapa, hakusudii isipokuwa makhyala tu, maana hakusudii isipokuwa maringo. Na inshallah hii maringo huku nataja, kuna watu wengine wanasema shurti ya nguo refu uwe na maringo katika moyo wako, lakini ikiwa huna maringo hamna neno. Allahu akbar. Allah, hadithi zote hizi jamani, mtatafuta wapi pa kupenya? Na nini mnafanya? Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mkasema hivi? Si mnawapa njia watu wa kufanya maasi, na halafu unapata faida gani katika nguo refu? Kitu gani kinachokufanyisha ufanye hivyo? Akasema man jarra izarahu la yuridu bidhalika illa almakhyala, hakusudii kwa hayo isipokuwa maringo. Fa inna Allaha la yanzuru ilayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rahma siku ya Kiyama, atafilisika siku ya Kiyama. Hizi hadithi ya 8 anasema Sheikh, anatuambia wakafa bihadhihi alahadith an-nassa ala hirman almusbil min nadrati llahi ilayhi zajran balighan. Wakafa bihadhihi alahadith, inatosha hizi hadithi tulizotaja, nasa ilikuwa ina nas ala hirman almusbil, kwamba ni haram kuvaa nguo refu, min nadrati llahi ilayhi, atakosa huruma Mwenyezi Mungu kwake yeye, zajran balighan, manake zajr ni makemeo, mkaribio, unafahamu, balighan ya kutosha kabisa, wa taqri'an radi'an, na maanake habari ya kumpurupusha mtu, kumwondoa kabisa kwenye maasi haya ya kutosha kabisa, inafahamika. Lakini kwa mtu gani itamfaa mtu gani hizi hadithi nusus hizi tulizotaja? Ndiyo Sheikh akatoa aya ya Qur'ani katika surati Qaf aya ya 37, anasema lakini itamfaa nani? Liman kana lahu qalb, yoyote mwenye moyo, au alqa sam'a, au akazingatia kwa kusikia na moyo wake ikapokea vizuri, wao shahidi, naye akashuhudia na akakubali, inamtosheleza hizi ahadi. Mshafahamu?
Naam.
Faashfaqa ala nafsihi, akajionea huruma nafsi yake mtu huyu, min iqabillah, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, an talabbus bihadhihi alfi'la almuhlika, kuvaa vazi hili ambayo itamletea hilaki. Unafahamu? Wariwayat fi hadha, na riwayat mapokezi kutokana na kisa hichi, Bihadha kathir akthar min an tahsiha hadhihi alajala. Asema haiwezekani, maanake hii ushahidi haiwezekani kuingiza katika hii ajala ya uwepesi. Maanake hadithi nyingi sana, hii ni dogo tu hii alajala hii. Wasayati baadhi ma lam adhkurhu insha Allah, na itakuja baadhi ya nyingine sikuyataja hapa, tuwe na subra, tutaona huko mbele insha Allah. Fi athnai fusuliha hadha albahth, katika kuichambua hii bahthi hii itashambuliwa kwa ufupi. Walaalla ashadda ma ruwi fi dhalika wa'idan wa ablaghahu takhwifan wa tahdhiran ma akhrajahu Muslim wa Abu Daud, na inatosha iliyopokewa kutokana na hayo maganio ya adhabu na jambo la kutisha na jambo la kuchukua hadhar kutokana ma akhrajahu Muslim wa Abu Daud, aliyoitaja huyu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi wa Nisai na Imam Nisai wa Ibn Majah na Imam Ibn Majah min tariq Abi Dharr, kutokana na sahaba huyu Abi Dharr. Abi Dharr anajulikana, huyu ni sahaba maarufu. Hatuko katika njia ya kutoa tarehe ya masahaba, lakini hao maimamu wote tuliotajwa hapa yatosha kwamba kuchukua hadhar kubwa sana kutokana na tokeo hili. Maimamu hao wote niliotaja kwamba walipokea kutokana na Ibn Dharr, katokea nini? Radiyallahu anhu, asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kasema. Maanake maimamu hao waliopo niliwataja wamepokea kwa Abu Dharr. Abu Dharr huyo alikuwa mpenzi sana na mtume sallallahu alayhi wasallam, na huyu Abu Dharr hana mambo ya muhali muhali hivi kwenye haki. Allahu akbar, anapasua tu. Asema Abu Dharr kapokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi gani? Thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watatu hawa hawatasema nao siku ya Kiyama, wala hata watakasha, na watapata adhabu kali sana watu watatu hawa. Sayyidina Abu Dharr akashtuka sana, akasema qala Abu Dharr, akasema huyu Abu Dharr, qultu, nikasema man hum ya Rasulullah, nani hawa ya Rasulullah? Faqad khabu wa khasiru, hakika hawa wameangamia na wamepata hasara kubwa sana. Nani hawa ya Rasulullah? Faadaha thalathan, akaisema Mtume mara tatu. Na Sidna Abu Dharr vile vile anakauliza mara tatu. Qultu, akasema, asema nimesema mimi Abu Dharr, man hum khabu wa khasiru, nani hao wameangamia na wamepata hasara? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza kabisa almusbil, mwenye kuvaa nguo refu, mwanamume sio mwanamke, kama utakavyoona huko mbele.
Mtu wa kwanza. Walmannan. Almannan ni mtu gani? Ni yule anayesumbulia sumbulia ile akawasaidia watu kitu au nini, halafu akamsumbulia akamwambia, mie kama sikukupa mie wewe uende ishi au wewe undefanikiwa au vitu kama hivyo. Almannan anajulikana. Mtu wa ngapi? Wa pili, almannan. Watatu, almunfiq sil'atahu bilhalaf alkadhib au alfajir. Mtu wa tatu ni yule mwenye kuuza vitu vyake kwa yamini ya uongo. Amvutie yule mteja, ambia, wallahi nimenunua kwa shilingi 10,000, mimi nataka 1,000 tu. Si kweli. Ushafahamu? Wako watu namna hiyo. Siku nyingine mie hasa katika biashara hivi na waonya watu sana, lakini hawasikii, hasa watu wa kawaida kawaida hawa. Atakwambia, bwana shekhe, hii mimi nimenunua kwa 100,000 tu, nikwambie kweli, na hata hapa. Na siku nyingine atachukua mchanga atafanya hivi. Ukifahamu, nimenunua kwa 100,000, nipe shilingi 10,000 tu faida yangu. Na hii 10,000 mimi si hivyo, nimechukua boda boda kwa shilingi ya
2000.
2,000. Tazama, maana yake utatazama kwa 2,000 kama alivyosema, au 1,000. Mie unirudishie zile pesa zangu tu. Nakaa nafikiri na nini, kaambie bwana, sikiliza, hii mambo uliponunua wewe sitaki kujua faida yako, sitaki. Najua kama hiki kitu umenunua na utataka faida, lakini sasa wewe mwisho unataka shilingi ngapi? Ambaye nataka unirudishie pesa zangu tu 100,000 na 10,000. Basi natazama mie pale, naambie bwana, sikiliza, kama wataka tufanye biashara nakupa shilingi 50,000 mimi. Naam, nakupa 50,000. Ukimtajia ile 50,000 ataruka kwanza, sema 50,000, 50,000 bwana, hapana bwana, siwezi kuuza. Nikamwambia na mimi siwezi kununua, mimi uwezo wangu wa kununua kwa 50,000. Bwana, ongeza shilingi 10,000. Siwezi kukuongeza mimi 10,000, ndio hivyo hivyo. Kama unataka kuuza kwa 50,000 hizi hapa, hutaki basi, nipe pesa. Sasa jamaa hapa utafikiria
Dakika hiyo.
utafikiria kweli hivyo alivyosema?
Kiapo chake chote batili. Kiapo chake chote batili.
Halafu nakaa nampa waadhi sana kumweleza hiki kitu umenunua kwa halali, halali yako, kwa pesa zako. Sasa ya nini kufanya mambo kama haya, ni haramu. Atakwambia shekhe, siku hizi biashara ya leo ikiwa hukusema uongo huwezi kupata kitu. Anakwambia hivi shahid. Sasa haya mambo bana ni ya hatari sana. Kwa hivyo hawa watu watatu hawa hakuna hapa khuyala, hakuna kitu chochote ukitazama. Inaonyesha dhahir zile khuyala. Ikiwa unataka kufasiri, huwezi kufasiri kwamba ni taaliki au sharti au nini, huwezi, kwa sababu kuna hadithi zingine ziko wazi wazi. Na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam wanapokea hadithi kwake kwa njia mbalimbali? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kakereka na jambo hili, na analijua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama umma wangu atakuja kuhiliki kwa jambo la vazi hili.
Ndio akawa akenda akisema hapa aina nyingine na kule anatumia ile ile lugha ile ile kwa uslubu nyingine, na watu wanapokea, ushafahamu. Na inaonyesha dhahir kwamba alifanyia kazi kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walifanyia kazi kubwa sana. Kwa hivyo labda tumaliza hapa kidogo. Lishiddati ghadabillahi ala almusbil rubbama lam yamhalhu ila al-akhirah. Sheikh anasema kutokana na ushadidi ya ghadhab ya Mwenyezi Mungu juu ya huyu musbil, huenda wakati mwingine huyu musbil Allah subhanahu wa ta'ala huenda asimsubirie mpaka afike huko akhira. Siku nyingine anaweza kumtia adabu hapa hapa duniani, na watu wengi siku nyingine anafanya maasi, basi adhabu wanapewa hapa hapa duniani siku nyingine, na siku nyingine wanachelewesha mpaka huko akhira. Bal yuajjilu alayhi al'uqubata fi dunya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamtia adabu hapa duniani. Faqad akhraja al-Bukhari fi sahihihi, Imam al-Bukhari katoa kisa katika kitabu chake cha Sahih al-Bukhari min tariqa Abi Huraira, kutoka kupitia njia ya Abu Huraira wa Ibn Umar, na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kasema, bainama rajulun yajurru izarahu idh khasafa Allahu bihi fahuwa yatajaljal fi al-ardi ila yawm al-qiyamah. Asema katika umma zilizopita nyuma kuna mtu mmoja kavaa nguo ya refu na anajifakhirisha na vazi lile, Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza, yuko katika adhabu mpaka siku ya Kiyama. Hiyo Ibn Umar na Abu Dharr katoa hadithi hii kwa kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama alladhi ya'manu almusbilina min an yuhlikahum Allahu bi'adhabin min 'indi, nani anaweza kuchukulia dhamana wasipate adhabu hao wenye kuvaa nguo refu, wasipate adhabu ya kabla ya kufika huku akhira? Nani anaweza kuchukulia dhamana? Siku nyingine mtu anaweza akapata msukosuko, kumbe sababu ya ile maasi. Kabla an tawaadahum bihi fi al-akhirah, kabla ya kufika huko akhira. Kwa hivyo tuchukue hadhar kubwa sana kumtii Allah na mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika vazi au mambo mengine. Naam. Wa alaykum salam.
Sheikh, kidogo nataka nijue nini hukumu ya mtu ambaye amegaiwa kanzu haiko kote, lakini imevuka fundo mbili.
Naam.
Na uwezo wa kwenda kuipunguza fedha hana, na anataka kwenda lakini msikitini kusalia vipi mtu kama huyu?
Kwanza mtu kama huyu hana nguo nyingine?
Kanzu hana, ndio ikagaiwa.
Sio kanzu. Muulizo hana nguo nyingine?
Labda Suruali.
Hana nguo nyingine nasema.
Anazo lakini sio kanzu. Natamani kuvaa kanzu kama wengine.
Sasa utatamani kuvaa kanzu hali ya ile kanzu ina najis mathalan, na unayo nguo nyingine, lakini ile kanzu uliyopewa ina najis, utang'ang'ania ile kusali na najisi au utavaa nguo nyingine?
Ndio mwenyewe kama ina najisi, kama haina.
Basi najisi na hii ni sawa sawa.
Sasa Sheikh, huyu mtu anasema hana pesa kwenda kuipunguza ile nguo. Kupunguza nguo kwa fundi ni shilingi 1000. Lakini ananunua nyama ya ng'ombe kilo shilingi 9000.
Jamani mama. Nyama
Haya maana yake ni maneno kama haya.
Nyama pia ambayo robo kilo.
Ishafahamika?
Ishafahamika swali.
Itajibiwa.
Kwa hivyo wajua Sheikh Abdallah, ukiwa na juhudi na kitu Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Lakini ikiwa unataka kupita vichochoro za hoja ambayo hazina ilani, basi hutafanikiwa.
Kichoro.
Naam, kuna suala maanake bado tunaendelea hapa, tunaendelea inshallah. La farqa baina al-izar wa ghayrihi fi hukm al-isbal, hakuna tofauti kati ya shuka na nguo zingine kutokana na nguo refu. Nguo refu yoyote, ikiwa kanzu, ikiwa shuka, ikiwa suruali yoyote, ikiwa joho, yoyote, mpaka kilemba ya itatajwa hapa, mpaka kilemba. Wale wanafunga kilemba halafu wanaweka mkia kule, yote hiyo itatajwa. Muhimu muhudhurie tu darsa inshallah. Inafahamika.
Lakini kilemba haikokoti mpaka chini.
Ina sharia yake, ina kawaida yake kilemba. Si lazima ile kilemba kuikokota mpaka chini, lakini kuna kiwango. Ushafahamu? Na hili suala mimi nilifuatilia, kuna pahali pengine hukuti ndani ya kipimo chake ni kiasi gani. Nilifuatilia kwa mashekhe wakubwa hili suala, na alhamdulillah wakanielekeza, wakanambia ile mkia inakusudiwa, ile mkia kilemba mwisho kiasi gani. Yote haya alhamdulillah nimefuatilia na umenipa faida mashekhe. Kwa hivyo inabidi na mimi nikupeni faida. Naam.
Isipokuwa shekhe, kilemba na muharma ni vitu tofauti. Maana kuna mkashda ule unakaa hapa, rida inashuka,
Ile rida ile inaitwa rida
ni tofauti, hana ni
tofauti. Tofauti.
Ule hauna kilemba.
Ile rida inawekwa hapa ina hukumu ya kanzu au shuka. Huwezi vile vile ikaa. Ukiweka tu hapa ikizidi kwenye fundo basi inakuwa ni musbil. Ama kilemba la, kilemba ina hukumu yake.
Naam.
Na hii utaikuta ni jambo la kawaida, lakini hujui siri iliyomo ndani yake. Asende kataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara, na masahaba wakapokea, maimamu wote wakapokea. Hao wakwambia mimi madhhabi yangu hakuna cha madhhabi shekhe. Maulama wote ukitazama masail nyingi wanafikiana, na mara nyingi tunasema hawa ahlusunna, hasa ahlusunna wale wenyewe, si ahlusunna wale wana ahlusunna wenyewe hasa na maibadhi, tofauti zao ndogo sana, wako karibu sana. Kama hao niliotaja hawa, Imam Muslim, Imam Bukhari, Abu Daud, Tirmidhi na nani, wote hawa wanategemewa. Hatuwezi kusema maibadhi hawa hawatambui, hapana. Maibadhi wote wanatambua hawa maimamu hawa wanatambua, na Ahlusunna ndio kabisa, ndio hawa wote maulama wetu, mashekhi wetu. Haya tuiache mambo ya mfarakano haya tuache. Sisi inatakiwa tuungane kitu kimoja, tuchukue usahihi kwao, nani aliyekuwa sahihi zaidi tukapata kuwafata. Naam.
Sasa shekhe, hiki kilemba kina sababu zake, zina mavazi yake. Kilemba naona kama ni kilemba akifiki hata mabegani.
Sasa kama ukivaa vingine labda watukana watu, au ukivaa vingine labda ni jeuri.
Sasa usifanye haraka, muhimu uhudhurie darsa, utaipata kilemba, utapata shuka zaidi, utapata kanzu, yote haya itatajwa, yapo kwa hii ni sare ya Muislamu. Usitoke nje kwenye Uislamu, usitoke nje na Uislamu kwa halal na haramu. Usitoke nje na Uislamu kuhusu habari ya ndoa. Usitoke na Uislamu kuhusu habari ya chakula. Usitoke kwenye Uislamu kwa akhlaq, una akhlaq nzuri. Usitoke kwenye Uislamu kwa matamshi mazuri. Usitoke kwenye Uislamu kwa kutazama mtazamo. Hii jicho tu, wapi unaruhusiwa kutazama na wapi huruhusiwi kutazama. Usitoke kwenye Uislamu. Si unakwenda ukaona nyumba ya watu iko wazi kwa dharura, mwenyewe ikawa wewe kazi yako unatupa macho kuangalia mpaka uani kule, na halafu unakaa unatazama. Hii ni haramu. Usitoke kwenye Uislamu. Usitoke kwenye Uislamu kutazama wanawake. Usitoke kwa Uislamu na vazi pia. Vazi inadhibitiwa na Uislamu. Huwezi kuvaa vazi unaitaka wewe. Vaa vazi anaitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ishafahamika? Na halafu hakuna ugumu. Unaona yule Sheikh Ramadhan Kabani, suruali na kanzu na kofia. Hapa pale kuna kosa gani pale? Muhimu ile suruali siwe ikafunika fundo basi, lakini muhimu nguo isibane kwenye nguo, kwenye mwili, na isiwe refu ya kwenye fundo. Lakini wewe ukivaa shati haikubana, haina neno. Vaa suruali haikubana, haina neno. Unafahamu? Hai, sio unakwenda kufanya wewe ukavaa shati ikakubana ikaonesha mwili wako wote. Maanake wako wengine vijana Mwenyezi Mungu kawapa afya mzuri, mwili mzuri, unafahamu, anataka kuvutia, akavaa nguo inabana ili ijulikane ile mwili wake, avutie maanake kwa wanawake. Na wanawake ni hali kadhalika, ni hivyo. Siku hizi kuna namna mbili upande wa wanawake siku hizi. Yule mwanamke ambaye mwenye heshima yake kidogo, utakuta atakwenda kuvaa nguo zile pana pana zile, ushafahamu? Basi ile nguo ile inaonesha mwili wake jinsi ilivyo, haramu ile. Au utakwenda kuvaa nguo inambana, vile vile ni haramu. Manake ile nguo kweli inamstiri, lakini laini inapeperuka peperuka hivi, basi mwili wake yote unaiona. Au hamjaona njiani? Ha? Basi nguo kama hizi hazifai.
Shekhe,
Au siku nyingine utakuta kavaa suruali ya kubana kabisa, inabana sana, na halafu anatafuta nguo juu yake nyembamba kaichana huku mbele mpaka basi akenda inaonesha ile nguo yake ile ya ndani ile ya kubana, ile inavutia wanaume namna ile kabisa. Sasa ile nguo kama ile ni haram pia. Naam.
mimi nikuulize, lakini nitaka nijue kitu kimoja. Ile ni haramu.
Salamu.
Ha?
Huko tulikopita katika masomo tulipita kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa ajili yetu, amemuumba mzuri
Ndio.
Sasa akipita mwanamke hapa ukamsifu Allah kusema mashaallah, ukamtizama, kuna dhambi?
Unaye dhambi?
Kumsifu Mwenyezi Mungu, kwa kumsifu Mungu, yaani unamsifu Mwenyezi Mungu kwa kumuumba vizuri yule binti, una dhambi?
Ndio unaye dhambi, naam, kwa sababu pale hajawa wako yule. Akiwa wako nende ushampenda, nende kamposa, ushamkubaliana, umuoe, atakuwa wako sasa.
Huyo si wangu. Sasa kwa mfano farasi mzuri amepita na mtu ukasema farasi mzuri mashallah,
Sasa mke wa watu yule siku
farasi kama farasi mfano.
Farasi usimfananishe binadamu. Farasi kitu kingine na binadamu kitu kingine.
Sasa wewe mtizame mpaka atakapofika.
Farasi utakamfananishe binadamu, Sheikh? Wewe msomi, wapi binadamu na wapi mnyama? Kitu tofauti.
Sasa ni haramu kumtizama mtu kwa kumsifu. Huwezi kumtizama mtu hata kwa kumsifu Allah.
Sasa upate faida gani hapo? Wewe baada ya kwenda kufanya ibada, umsifu Allah, umwabudu Allah, umshukuru Allah, unakwenda wewe kumsifu mwanamke,
Asimsifu wala simtaji yule mwanamke, namtaja Allah pale.
Lakini yeye anafurahi, yeye anamtaja Allah, lakini yeye anafurahi kwa vile kumuona, yani anaendelea kumtizama.
Kuna kosa pale?
unakosa haramu, unakosa. Naam, taban atakupeleka pahali pabaya. Lazima usitazama wake wa watu au watoto wa watu au nini.
Iyakum waljulusu fi turqat.
Hatari sana.
Na pia atakuwa nakosa kutumia mashallah sehemu sio. Anatumia neno mashallah sio sehemu yake.
Sio sehemu yake.
Hilo kile cha
Sheikh, watu wanavaa nguo, unakuta vijana wanakuja hapa wamevaa nguo zimewabana kabisa, je, hawako
Naam, tafadhali. Ni haramu nguo ya kubana, kuvaa nguo ya kubana ni haramu, mwanamke na mwanamume.
katika swala, wakuja tukawa tunasali pamoja hapa, yeye hatakuwa yuko katika hali ya uchi?
Taban atakuwepo katika makosa makubwa kuvaa nguo ya kubana. Haitakiwi nguo ya kubana, wala haitakiwi nguo refu kwa mwanamume. Nguo refu inatakiwa kwa mwanamke, ama nguo ya kubana mwanamke na mwanamume haifai. Nguo ya kubana haifai.
Yeye si tukao kwa nyuma yake hatutapata dhambi?
Katika sala muhimu watu wawili tu, imam na yule naibu wake, ndio muhimu. Imam akivaa nguo ya makosa haitakiwi kisheria, anaharibu sala ya watu wote, na naibu wake ni hal kadhalik, ni watu wawili tu hao, ama watu wengine huhusiki na kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe.
Naibu wa safu ya pili jana.
Yule hahusiki, watu wawili tu basi. Labda sasa kuna akwali zingine za maulama ziko tulipokuwa tunasoma sisi na tunafanya upelelezi kwa maulama wazito, sasa hivi hatunao tena hapo sasa hivi. Kuna suala moja imejificha kidogo, lakini inabidi niitoe. Inatakiwa wakati wa kusali ile imam atazame sala dhamana, atazame, asipige takbir la haram mpaka msaidizi wake kawa na katimia naye. Lakini ile imam akimwona msaidizi wake hafai, anaweza akamtoa akamleta mtu mwingine pale, huyo tu basi, haulizwi watu wengine. Watu wengine anawapa tu, pangeni vizuri, mambo ya kisasa, kuna simu, zimeni simu, mpange mstari wenu vizuri. Basi hii inatakiwa kwa imamu. Mwingine hana masuhulia huku tena, wakivaa nguo Refu fupi nini tena hapa ya kubana nini, muhimu watu wawili. Sasa kuna masala moja katika nidhamu ya sala inatakiwa naib wa imam, na sasa kitu cha ziada ya akiba ni wa pili pale. Sasa awamu nasi hivi awe akimbilie sana pale. Kwa nini akimbilie pale? Kwa sababu akiona huyu muslim, ikiwa huyu ni muslim, imam sio muslim, anaweza kuokoa baadhi ya watu kwa kauli ya maulama wengine, mipangilio yake hiyo kwa kuokoa namna gani? Yule Saidi yuko pale, yeye si muslim, kakimbilia kukaa pale. Huyu muslim, shafahamu huyu muslim, lakini imam sio muslim, na yule kule sio muslim. Yuko kauli kwamba anaweza yule kuokoa sala za watu wote, lakini hii mstari huu wa mbele huu hawana sala. Sijui Sheikh mna
Musbil hajaelewa tafsiri yake.
Musbil ni mtu mwenye kuvaa nguo refu, na ndiyo somo letu, darasa letu. Sasa ikitokea sasa mtu anakwenda msikitini akimbilie pale, ikiwa na uwezo wa kukimbilia hapa akimbilie hapa, lakini hapa aghlabian misikiti mingi huwa wanaidhibiti wenyewe, imam na naibu wa imam, misikiti mingi huwa wanayo. Sasa mtu wa kawaida hasa unataka kufuata jamaa, unataka fadhila ya jamaa, kimbilia pale anapokaa yule pale Saidi, maana sawa sawa na
Nani yule imam?
sasa inakimiwa sala. Ikikimiwa sala sasa hivi kutokana na hili kosa limeenea misikitini kila mahala, ukija ukazungumza itakuwa kivumbi kikubwa, ugomvi, balaa. Sasa yule Saidi pale asimame pale. Imamu sasa ikiwa nguo zake refu kaharibu sala ya watu wote, na ikiwa imamu nguo zake sawa sawa, naibu wake musbil pia kaharibu sala ya watu wote.
Hata kama amevaa nguo sasa, hata kama nguo zao ni safi.
Hata ikiwa nguo zao sawa sawa, nakwambia ni muhimu watu wawili, imam na naibu wake. Wewe ukienda kusali msikitini ukiona naibu imam na naibu wake nguo zao safi, sali,
Sasa anasema kwamba yule ambaye umesema kama yuko mstari wa nyuma
hakuna tatizo. Ngoja usifanye haraka. Sasa ikiwa yule kule nguo yake safi, huyu sasa naibu imam nguo yake si barabara, ni musbil. Asli yake sala ya watu wote inaharibika asli yake. Lakini akikaa mtu pale
ambaye si
si musbil na imam sio musbil, musbil ni huyu. Yuko kauli ya baadhi ya maulama wanasema kwamba hii mstari wa mbele wote hawana sala, hata kwa imamu na yule kaokoa sala za watu. Au haijafahamika?
Inafahamika. Inafahamika Sheikh.
Yuko kauli namna hiyo.
Kwa hivyo imamu hakuibeba hii safu baada ya huyu kuwa hapa haiko sawa.
Mazal haiko sawa hii hapa tu.
Hawa hapa tu hakuwabeba.
Lakini pamoja na yule kabeba
Lakini yule kaokoa sala ya watu wote pamoja na imam. Sala inakuwa iko kauli namna hii.
Sasa wakati imamu anapoharibu sala, yeye mwenyewe ametuharibia sala zetu zote.
Naam.
Wakati imamu atakapoharibu sala, ni kwamba ametuharibia sala zetu zote, hakuna sala.
Ndio. Unashaka gani? Ndio.
Sasa leo inakuwaje mtu alikuwa kule akaziokoa sala zile, huku mwingine akaota?
Aha, kwa sababu yule atakuwa naibu wa imam kwa kauli ya baadhi ya maulama. Huyu atakuwa hii mstari ya mbele hii, huyu kashaharibu ya mstari ya mbele. Sasa yule ndiyo atakuwa naibu wa imam. Imeshafahamika?
Imefahamika, lakini bado kidogo.
Aha.
Sasa hapo bwana ameiokoa sala, lakini tunaambiwa sasa imamu akiharibu sala anaharibu maamuma wote.
Aha. Imam haijaharibika sala yake shekhe. Imam sio musbil. Ama imamu ikiwa musbil, sala ya watu wote inaharibika. Hata ikiwa huyu naibu wake si musbil, sala ya watu wote inaharibika. Watu wawili hawa watu wawili, imam na naibu wake, akitokea mmoja katika wao musbil, sala inaharibika ya watu wote.
Hapo ameeleweka.
Sijui nafahamika. Sasa ikiwa imam sio musbil, huyu hapa musbil, lakini yuko wa pili pale katika mstari wa pili sio musbil. Sasa yule wawe na nia kwamba yeye ndiyo badala ya huyu atakaa kule. Sasa iko kauli kwamba hii mstari ya mbele hii ndiyo inaharibika, lakini sala za watu wote haijaharibika. Mazal imamu.
Sasa hivi kuna tabia moja, akikimiwa sala watu wanakimbilia hapo
Sasa ndiyo hii jahala ni mambo ya, kwa sababu inatakiwa msikitini wao na nidhamu wao wenyewe, kwamba wewe imam, wewe naibu wake na nini, waweka mipangilio hii nidhamu. Lakini ikiwa hamna nidhamu, ataweza kutoka mtu mbali kule akakaa hapa. Sasa hii ni kosa, hakuna ruhusa hiyo shekhi. Hii nidhamu lazima wapange watu wa msikitini, kwa sababu wewe fikiri, wewe kituo cha polisi tu ukienda pale wana nidhamu yao. Anaweza kuja pale mshtaki au mshtakiwa pale, au mtu yote anapita njia au anahusika na ile suala, siku nyingine kumshtaki mtu au kushtakiwa makesi haya na nini, lakini wakenda pale kwenye kituo cha polisi pale, anaweza akatokea mtu pale akakaa mahala pa naibu wa yule mkuu wa kituo, sikuna naibu wake, anaweza akenda akakaa pale,
wakati simhusika.
Hahusiki, anaweza kwenda kukaa, na akifanya hivyo vipi
Sasa
atakubaliwa?
Adabu.
Basi fikiri kituo cha polisi, je, kituo cha Mwenyezi Mungu ipi bora? Sheikh Ramadhan, hiki kituo cha nani? Huu msikiti wa nani? Sisi kwenye kituo cha Allah, kwenye msikiti wa Allah hatuweki nidhamu. Kile kituo cha usalama, unafahamu, tunaheshimu na tunaweka nidhamu zaidi kuliko hapa. Ni kwa sababu gani?
sababu wale wanachunga nidhamu, wale wanachunga nidhamu hapa.
Wanachunga? Hatuchungi. Na laiti kama sisi tunaweka nidhamu, tunachunga vile vile, watu wote wanaogopa. Mimi nafsi yangu nakwenda mahala wa watu tusalishe hivi, hapana. Nidhamu iliyopinga hii, imam anasalisha hii, mimi haidhuru, nitakaa hapa, asije akatokea mtu, nitahifadhi hapa, nihifadhi. Tusaambia hapana.
Mtu anakaribisha chakula hakaribishi huyu mama. Ushafahamu? Unakwenda kwa watu anakaribisha chakula, chai, nini nini. Sasa wewe kweli lazima tuwe na nidhamu. Kwa hivyo sala ina nidhamu yake, vazi ina nidhamu yake, kila kitu ina nidhamu yake. Hakuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ila katufundisha kila kitu. Wala hatuna haja sisi, hatuna haja, hatuna shida ya kumwacha Mtume tukaenda pahali pengine. Hebu niambieni swala moja tu, hii ni dharura ya kumwacha Mtume. Niambieni swala moja tu iko, au nipeni swala moja tu ni dharura sisi kutokana na Uislamu hatuwezi kufata Uislamu kwa sababu kuna shida fulani, kuna tatizo fulani. Hebu niambieni sasa tunataka nini sisi zaidi? Shafahamika? Kwa hivyo nidhamu hiyo bwana ni muhimu kujua na kuelewa na kufahamu. Watu wa kuongoza sala kwenye misikiti wao makini, kwa sababu ile ni amana juu ya shingo yao. Ni amana. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم فعل بهم كما فعلت بثمود وعاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم صوت عذاب، اللهم صب عليهم صوت عذاب، اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم واجعل الدائرة عليهم واطمس على قلوبهم وأفكارهم وفتنتهم يا رب العالمين، ونجنا منهم. اللهم نجنا من أشرارهم، اللهم نجنا من فتنتهم. اللهم تب علينا وارحمنا ومن أشرارك سلمنا وعلى غيرك لا تكلنا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال برحمتك وعزتك يا عزيز متعال. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.